Kwa sasa matumizi ya mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya kawaida ya maisha yetu ya kila siku. Na hivyo ni muhimu sana kujua unapotumia mitandao kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie, hasa kuyaepuka kama sehemu ya makosa ya vile vitu unavyofanya. Kwa sababu usipokuwa makini, badala ya wewe kufaidika na mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii inaweza ikakuletea madhara na kuendesha maisha yako mahali ambako hukutarajia. Ndio maana nataka tuangalie makosa matano ambayo wewe kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii, aidha kwako binafsi au kwa ajili ya ofisi yako au kwa ajili ya biashara yako, ni vizuri sana uyaepuke makosa haya ili yasiweze kukuletea madhara makubwa. Cha kwanza kabisa ni kwamba epuka kukasirika kwa sababu ya comment mbaya ambazo zinatolewa. Ukweli ni kwamba huwezi kuwa na watu wote ambao wanalingana, wenye mawazo sawasawa na wanaokubaliana na wewe kwa 100%. Lazima utapata watu ambao wako tofauti na mawazo yako, wako tofauti na kile ambacho unakizungumza. Na hii ni kawaida sana kwenye eneo lolote lile utakalokuwepo. Kwa hiyo chukulia kama sehemu tu ya utaratibu ambao upo katika mitandao ya kijamii watu kutofautiana na wewe au sio kutofautiana, wengine hata kukusema vibaya kabisa na kukuandika katika vitu ambavyo sio vya kweli. Na hapo kuna mambo mawili ya msingi unatakiwa kuzingatia. Cha kwanza ni kwamba kuna watu ambao watakuwa positive, kwa maana ya watasema vitu, watakosoa vitu kwa sababu wanataka kukujenga, tunaita constructive comments, okay? Kwa hiyo atakueleza kitu kwamba hichi kitu hakiko sawa, hiki hakiko hivi, namna fulani. Wakati mwingine watu hao wako positive lakini wanatumia lugha ngumu, na kwa sababu pengine ni namna walivyojizoesha au namna walivyozoea, sio kwamba wana nia mbaya, wanataka tu wakusaidie. Kwa hiyo akitoa namna hiyo, epuka kukasirika, epuka kwenda personal. Tunasema kukasirika hapa nakuzungumzia ni kufanya vita iwe personal, yani wewe unaanza kugombana na mtu sasa, kujibizana naye. Tunasema hii sio jambo zuri sana, itakupotezea muda na itakupotezea pia furaha yako ambayo unatakiwa kuendelea kuwa nayo. Lakini pia wako watu wenye chuki tu za kwao binafsi. Mtu ameamka amekasirika, vitu kama hivyo, anakuja tu kwenye kitu anachokifanya na kucomment, kusema vibaya na vitu vinavyofanana na hivyo. Anataka tu kwa credibility, mwingine ametumwa labda kwa namna hiyo. Kwa hiyo wewe ukiwa unamkasirikia kila mtu, kila comment inayotumwa, kila kitu kinachosemwa kinakuumiza, manake utashindwa kabisa kufanya vitu vya msingi ambavyo hasa vimekuleta kwenye huo mtandao wa kijamii. Kwa hiyo hili jambo liepuke sana, kwa sababu litakuletea madhara ambayo hayana sababu ya kuwepo katika maisha yako. Lakini jambo la pili ni kwamba usisahau kwa nini ulijiunga kwenye mtandao wa kijamii. Tunasema always remember your why. Kila wakati jiulize, hivi mimi kwa nini niko Facebook? Kwa nini niko Twitter? Kwa nini niko Instagram? Kwa nini niko sijui mtandao gani? Jaribu kujiuliza kwa nini. Ile why yako ndio itakusaidia ujue ufanye nini kwenye ule mtandao uliopo. Kwa sababu inawezekana umejiunga kwa sababu ya business purpose, umejiunga kwa sababu ya jambo la kibiashara. Kwa hiyo ni muhimu sasa, ukishajua utajua vitu gani vya kuposti na utajua vitu gani ambavyo sio vya kuposti. Lakini pia kuna mwingine amejiunga for just personal purpose. Amejiunga kwa ajili ya makusudi yake mwenyewe tu binafsi. Na hii itakusaidia pia kujua kwamba sasa okay, ninafanya nini na huu mtandao, na post nini, sipost nini. Lakini hii pia why yako itakujulisha pia kujua watu gani wafuatilie kwenye mtandao wa kijamii, page gani usifuatilie, account gani usifuatilie. Hii itaonyesha mtu akija akaangalia watu unaofollow, inaweza ikampa picha kwamba wewe ni mtu namna gani na ni mtu ambaye unakusudia kutafuta nini kwenye mtandao wa jamii. Kwa hiyo ni vizuri sana usifanye kosa la kusahau kwa nini ulijiunga kwenye mtandao wa kijamii. Ni muhimu sana kila wakati kukumbuka. Kingine cha tatu, kosa la tatu ambalo unatakiwa kuliepuka kwenye mitandao ya kijamii ni kununua accounts au kununua followers, especially kwa sababu tu ya kutaka kuwa na popularity kwenye mitandao ya kijamii. Hii ina athari kubwa sana kwa sababu tunasema number is not everything. Kwenye upande wa branding au biashara tunasema mtu mmoja ambaye ana engage na wewe ni muhimu zaidi kuliko watu 100 ambao wanakuignore kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo ni vizuri sana kutafuta namna ya kucreate your own audience, Tengeneza watu wako mwenyewe wakufuate kwa sababu ya value ambayo unaitoa. Hii inaleta matatizo kwa sababu kwa mfano ukiamua kununua account inaweza ikawa na watu milioni 1. Lakini kabla wewe hujainunua, hawa watu milioni 1 walikuwa wanapostiwa labda wasanii, wanapostiwa nyimbo, na wewe unainunua alafu unaanza kuposti pochi za kuuza. Unainunua unaanza kuposti nguo za kuuza. Obvious hawatakuwa na faida. Ndio maana unaweza ukawa na wengi lakini hawaleti impact kwenye unachokifanya. Kwa hiyo usitake kukua kwa haraka kwa sababu kwa njia ya kununua wale watu. Hapana, tunasema tafuta namna ya kujenga audience yako mwenyewe, ya kucreate watu wako mwenyewe. Itakusaidia sana kwa sababu hao watu wanakuwa ni loyal, wanakuwa ni watu ambao wamekifuata kile ambacho wanakitaka. Wanakuwa si watu fake, wanakuwa ni watu halisi. Hili ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya hasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kosa la nne ambalo unatakiwa kuliepuka ni kwamba verify before you post. Especially vitu vile ambavyo una share, kwa mfano vitu vya mtu mwingine. Verify, jaribu kuverify spelling, una verify credibility, kama hicho kitu unachotaka kukipost ni kweli ndiko kiko hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia kuepuka makosa madogo madogo ambayo wakati mwingine anaweza kukuletea pia matatizo. Na wakati mwingine unaweza ukahitaji watu pia, pengine kabla hujaposti mtu mwingine pia akakiangalia akakipitia, ili kusaidie kuepuka makosa ambayo yangeweza kuepukika. Ndio maana unakuta kwenye mainstream media, kwa mfano kama magazeti, kutakuwa kuna editor, na editor hawi mmoja, tutakuwa editor wa kwanza mpaka tutakuwa na chief editor. Kazi ya maeditor nini? Wahariri ni kuhakikisha kwamba hichi kitu kabla hakijaenda kwenye public kimeweza kuangaliwa na macho mawili matatu. Kwa hiyo ni muhimu sana, inaweza ikakusaidia pia, especially kama unafanya pia kwa njia ya kibiashara, ni muhimu sana, au kama wewe tayari ni mtu ni influential, ni kiongozi, ni watu wanakufuatilia sana, ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia kuepusha na vitu ambavyo vingeweza kuepukika. Na jambo la tano na la mwisho, au kosa tano la mwisho ambao unatakiwa kuliepuka kwenye mitandao ya kijamii, don't copy and use it as yours. Usichukue kitu cha mtu mwingine alafu ukakitumia kama cha kwako. Nimeona mara nyingi sana unakuta mtu anachukua labda message, hata mimi message zangu nimeona watu wengi wakifanya hivyo. Anachukua message ya kwangu lakini kule chini anatoa jina langu, anaandika jina lake. Okay, sasa hiyo inaweza ikafanya kazi kwa muda mfupi, lakini baadaye mtu atakuja kugundua. Akishagundua unapoteza credibility. Kwa hiyo kama umechukua kitu cha mtu, umechukua quotation ya mtu, jaribu kumtaja tu. Hakuna namna ambavyo watu watakudharau kwa sababu umequote mtu mwingine au kwa sababu umerefer material mtu mwingine. Ni muhimu sana ku maintain originality, okay? Kwa hiyo tunasema unapofanya kitu kama hiki ni cha mtu mwingine, acknowledge kwamba hiki ni cha mtu mwingine. Okay, kuna wakati unaweza ukawa hujui kweli, lakini kama unajua ni vizuri kutambua hiki kitu kwamba sio cha kwako. Hii inakusaidia sana watu kukuamini kwamba kumbe unachokisema basi ni kitu ambacho kiko credible, kinaweza kikaweza kuaminika. Sasa haya ni makosa ambayo yanafanyika sana kwenye hasa matumizi ya mitandao ya kijamii, hasa katika zama zetu hizi. Sijajua kama kuna kosa lolote kati ya hili ambao unafikiri kwako wewe ulishawahi kulifanya au ulikuwa unaelekea kulifanya, umeona watu wengine wakilifanya limewaletea madhara. Tujaribu kushirikiana katika hili ili wote tunapotumia mitandao ya kijamii iweze kutusaidia na tufike kule ambako tunataka kufika, hasa katika kutimiza malengo yetu. See you at the top.